La Yesu.
Sema amen.
Amen.
Mwezi huu hakuna mchezo. Tumeshiba damu ya Yesu, tunaangalia saa hii. Sema amen.
Amen.
Kezotuo kwa siambao.
Lakini wale wataamini, wale wataamini, wale wataamini, wale wataamini, hakuna kuchezewa tena. Wale wataamini, hiyo mchezo inaisha. Wale wataamini, hiyo kurukiwa rukiwa ovyo ovyo, hiyo kujaribiwa ovyo ovyo. Mtu akitaka kujaribu kama mitishamba inafanya kazi, anaanza na kazi yako. Mtu akitaka kujaribu kama ndumba zinafanya kazi, anaanza na watoto wako. Right away now I break that power, na ninawazima kwa jina la Yesu. Hawatakujaribu sasa, wakijaribu wapigwe na hiyo damu tumekunywa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ai mundu endo mathakandi moya mutho. Muthoko ibando kana musele wa mathiko ejaribu na kwenyu kitaumana kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Hata ni kama hamunielewi.
Hadi mtu akiamua anataka watu wakusanyike mahali awahutubie, jichama ndio huko kwenu. Akiamua nimekaa sana bila kuhutubia watu, anaomba wacha nitengeneze matanga kwa fulani, ndio niende niweke mahema nihutubie watu. Ninaongea kama nabii, yakawekwa kwake, yakawekwa kwake, yakawekwa kwake, yakawekwa kwao, yakawekwa kwake katika jina la Yesu.
Ikiwa wamesuka jambo lililokupita kawaida, utamwendea kuhani wa hiyo madhabahu, naye atakuambia la kufanya. La kufanya ni kupiga fire for fire.
La kufanya ni kukunywa damu ya Yesu. La kufanya ni kutoa sadaka. La kufanya ni kukaa hapa tukiomba. La kufanya ni kuingia kwa mkesha. La kufanya ni kuprophesy. Tukishafanya hiyo, ngojea matokeo.
Sema amina.
Amen.
Na ndugu nengekala kene musukutu na woi.
Nitakuonesha damu waliokunywa watoto hawa itakupiga mara saba kwa jina la Yesu.
Utakuja kusema I wish I knew. Sema amina. Hii ndio ile ibada wachawi wengi watajuta ikiisha. Watajuta sana ikiisha. Sema amen.
Amen.
Soma haraka my sister. Niwe nangojea.
Ikiwa limezuka neno lililo zito kukupita wewe.
Alafu uweke madoido ya haraka kwa sababu tunakimbia. Vile umesoma ile chapter ingine. Sababu sasa tuko climax.
Mtu wa kinanda ameenda wapi? Mjinga sana.
Endelea.
Katika maamuzi.
Anza tena. Ikiwa
Ushakuramu yote. Hiyo mazao ilikuwa kwa kuramu. Kuramu yote sasa.
Ikiwa limezuka neno lililo zito kukupita wewe.
Ikiwa pamezuka jambo lililo kubwa kukupita wewe.
Katika maamuzi.
Katika maamuzi.
Kati ya damu na damu.
Kati ya damu Na damu.
Na damu.
Unaona, between blood and blood. Leo ni damu kwa damu.
Amen.
Yesu makao mazuri.
It's a blood versus blood in Jesus' name. Narudia tena, it's a blood versus blood in Jesus' name. And you are the winner plus Jesus Christ in Jesus' name. You are the winner in Jesus' name.
Kazi ya msalaba ishindangi. Sema amen.
Amen.
Nikwambia leo lazima nikuhubirie tu dakika chache, alafu niondoke.
Kazi ya msalaba huwa haishindi. Shujaa wa msalaba huwa hakwami. Nimekwamua kila mtu in Jesus.
Amen.
Yesu makofi.
Hata naweza pindua hiyo mstari niandike, ikiwa pamezuka mchawi ambaye hawezekani
katika kijiji, mtamwendea Nabii Joshua in Jesus name.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Na nitaanza kazi. Nakwambia vizuri, nitaanza kazi. Ehe. Anza. Ikiwa
Ikiwa limezuka neno lililo zito kukupita wewe.
Limezuka jambo lililokupita wewe.
Katika maamuzi.
Katika maamuzi.
Kati ya damu na damu.
Kati ya damu na damu.
Kati ya dawa na dawa.
Kati ya dawa na dawa.
Kati ya pigo na pigo.
Kati ya pigo na pigo.
Nayo yashindaniwa katika malango.
Na wanakuja kushindania karibu na mlango wako.
Ndipo nawe uondoke.
Nawe utaondoka. Siku kama ya leo huwa ni siku ya kuwaendea. Wakati wasikianga waganga wakisema nitakuendea, inaitwa kuondoka. Nami naongea kama nabii, vile wao walienda, na wewe asubuhi ulianza safari, ukija utoke na baraka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu nakabazika.
Amen.
Endelea.
Ndipo nawe uondoke.
Ndipo na wewe utaondoka.
Ukwee uende mahali hadi Bwana atakapo.
Uende mpaka mahali Bwana atakapochagua.
Waendee makuhani Walawi.
Na utakutana.
Unaonaje kuhusu waliofunga pesa yangu? Unaonaje kuhusu walionifutisha kazi? Nami nitasimama kwa madhabahu na nitaongea kama nabii, nitasema walikupangia, nami nimewapangia. Nitasimama kwa madhabahu, nitaongea kama nabii, nikuambia wamepangia mama yako, nami nimewapangia. Nitasimama kwa madhabahu, nitasema wamekuweka hasara, nami nimewapangia, wapate hasara zaidi kwa jina la Yesu.
Hiyo ndio kazi yangu ya one on one, kuongea, na nikiongea inatendeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu makao mazuri na Bwana.
Ndipo utakapomwendea.
Uende makuhani Walawi
Uwaendee makuhani Walawi
na mwamuzi atakayekuwako siku hizo,
na mwamuzi atakayekuwa siku hizo, na utawauliza, nao watakuonyesha
waulize, nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi.
Hukumu ya maamuzi, na hukumia maadui zako wote right now.
Na hukumia maadui za mama yako wote right now. Na hukumia yeyote aliyebeba mitishamba kuroga right now. Nimepewa uwezo wa kujaji maadui zako. Nimepewa uwezo wa kujaji maadui zako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Aliyekuchelewesha usipate kazi, aliyekuchelewesha usipate baraka, anayekuchelewesha makasoma wasije, anayekuchelewesha usiingie kwa laini yako. Nimepewa uwezo, ninamhukumia kifungo cha maisha, ninamhukumia kifungo cha Kamiti, ninamhukumia kifungo cha miaka 20, miaka 40, na asiwahi toka, na kama atatoka, atoka akiwa amevunjika mkono na mguu kwa jina la Yesu.
Yesu makamasi. Sema amen.
Amen.
Sikizeni. Kazi ya damu ya Yesu ni kuhukumu watenda dhambi. Haleluya.
Niliona jamaa moja kwa TikTok ameandika hivi na si Mkristo. Akaandika
akasema, tupende tusipende, huyu Mungu wa Kristo ndiye mkubwa kuliko miungu yote. Patieni Yesu makofi mazuri.
Akaandika, wacha nikupatie habari njema ambao haujui, habari njema ambao haujui. Hata ule mchawi ukuroga usione amekufinyilia sana, hata yeye mwenyewe anajua Mungu unayeabudu hapa
Mwindi mweusi is a big God. Ni wakati wako wa kujidhihirisha hujafika. Na ukifika kitaumana kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani Yesu sadaka nzuri ya makofi. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaingia kwa kasi.
Amen.
Tunakanyaga madhabahu na Israeli ataonekana.
Amen. Amen.
Mungu aende awatetee.
Amen.
Nimehubiri dakika 20 peke yake. Mungu aende awatetee.
Amen.
Mungu aende awapatie kibali.
Amen.
Mungu aende aitwe Mungu katika maisha yenu.
Enda waangalie wimbo wa kwanza. Nilianza wimbo unaosema wewe unaitwa Mungu. After April watasema huyu ndiye Mungu wa kweli kwa jina la Yesu.
Amen.
Achana na huyu Yesu wa miti, ametengenezwa kwa miti. Tunaongea aliye ndani ya roho yako, ule umekula na umekunywa saa hii.
Amen.
Unajua kuna wengine Pasaka wanatengeneza tumiti wanabeba. Hata niona kama nawaambia anabeba mti. Eh? Anaja lipa Sami Kioko. Anabeba kamuti anainua hivi msalaba, atapigwa. So angechukua nafasi wamwekelee hivyo kwa ni Yesu alikuwa anapiga gavana. Sasa huyo kuna watu wanaweka mchezo. Ati siku ya Pasaka anabeba msalaba. Sio hiyo. Msalaba ile ya maana nimekuweka kwa tumbo saa hii inafanya kazi
kwa jina la Yesu. Ina promote wewe kwa jina la Yesu. Hiyo msalaba ya maana iko kwa tumbo yako saa hii, iko kwa mishipa ya damu yako saa hii. Inatoa manyoka zote kwa jina la Yesu.
Yesu makofi. Nimeachilia miracle sasa. I'm about to release a miracle.
Amen.
You are a winner. Narudia, you are a winner. Na nakwambia kabla hujatoka na kusukumia kitu kwa kichwa, you become a winner. I assure you Jesus.
Amen.
Damu ya Yesu si ya kuchezewa.
Takusukumia kitu, mama yako atainuka kwa jina la Yesu. Takusukumia kitu, kazi itarudi by fire, by force before the end of this service in Jesus' name.
Sio hiyo ya msalaba nikwambie inuka, chukua hiyo mti yangu iko pale ubebe uchoke. Kuna kitu ya kiroho na kuweka, sema amina. Niona jamaa mwingine, sio Pakistani ama ni wapi, huko kwa China. Unajua wanafanyanga hiyo mchezo siku ya Easter. Akabebeshwa yeye ndiye Yesu. Anabeba, alafu huwa wanaambiwa wa act. Hata sisi tulikuwa tuna act tukiwa zamani. Tulikuwa watoto. Sundays hapa hakuna Sundays sijui kwa nini. Sasa akabebeshwa.
Ndio mjue msalaba ni mzito, ni Yesu peke yake anawezana nao. Sema amen. Akabeba, na unajua wameambiwa maaskari wampige. Kuna vijana wengine hao ni maaskari. Sisi ndio maaskari. Hapa anachapwa kidogo. Hai. Yesu akachapwa ya kwanza, na angalia tu. Akaenda enda, akachapwa ya pili, akaenda enda. Ya tatu akaongezewa Yesu wetu wa China. Haya, akaweka chini ya kazi. Akawaambia na nyinyi pokee. Sema amen.
Yesu ambaye hakujilipishia ndiye alituambia tusijilipishie, na ndio maana anatutetea
kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa huyo hapa jamani, ona anajitetea acha hapa na mwezi nipiga hata mimi. Aliweka chini akarudia kamoja akakimbiza. Alafu akachukua akaendelea. Huyo hawezi kukuokoa. Aliyekuokoa alipigwa na hakuongea. Ndio na sisi tukipigwa hatuongeaji, lakini anatutetea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ya Yesu makofi.
Damu ya Yesu.
As I finish, inaitwa dhabihu. Sema amen.
Pasaka ni nini? Pasaka ilianza Misri
wakati wana wa Israeli walikuwa wamefungwa, na siku ya mwisho Musa akawaambia, leo mtatoka. Kama umesherehekea Pasaka, umetoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama umeshiriki meza ya Bwana, you are coming out forever in Jesus name.
Amen.
Maandiko yanasema hiyo siku wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, hiyo sherehe ya kutoka ndio inaitangwa Pasaka. Na wakati huo Yesu hakuwa amezaliwa, kwa hivyo ilibidi wachinje kondoo, alafu akaambiwa hiyo kondoo ndio sadaka yao, na yule hakuwa nayo akaambiwa atafute. Semeni amina.
Amen.
Yesu alipokuja naye akaitwa mwana kondoo, na huyu ni ambaye ako tofauti na wale wengine kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Nimeona dini zingine zinamkataa. Ole wenu. Tunajua Yesu alikufa na alikuwa na ni mtoto wa Mungu. Ingekuwa si yeye, hii mapepo ingetusikiza. Leo wanatusikiza kwa jina la Yesu.
Amen.
I use Jesus name in your life forever in Jesus name.
Amen.
Kama sio Yesu tungeingizwa wote kwa mashetani. Leo tuko na uwezo, angalia, leo tuko na uwezo wa kutoka kwa shetani tukaingia kwa Mungu
na tukamkemea huyu shetani. Semeni amen.
Amen.
Kama sio Yesu ingewezekana.
Amen.
Nimemaliza kazi yako. Kutoka leo tumia jina la Yesu ukiwa hauogopi chochote.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kutoka leo tumia jina la Yesu bila kutishwa na mtu yoyote. Basi Yesu akawekwa msalabani, damu ikamwagika. Maandiko yanasema na makaburi kapasuka, wateule wakafufuka. Sunday nitakuonesha vile tunakaa na roho ya Musa na ELIYA. Wakati wateule walifufuka, ndio siku Musa walifufuka na kina ELIYA na kina Joshua. Ndio maana uko na jina la Kiingereza, naitwa Moses, naitwa Joshua kama mimi. Ile tu umepewa. Hilo jina umepewa ni ya watu wa zamani waliokuwa na roho ya Mungu. Mtu anauliza roho yao iko wapi? Hawa watu walifufuka ile siku makaburi ilipasuka. Mkisoma Mathayo inasema chapter 27 I think inasema makaburi ikapasuka, wateule wakafufuka na wakatoka wakaingia katika mji wakaihubiri injili njema. Listen to me. Watu wetu hawako kaburini, watu wa Yesu hawako kaburini, watu wa Yesu washatoka, na watu wa Yesu wako na nguvu, na hiyo nguvu iko hapa. Tulianza nayo asubuhi na tumemaliza nao mchana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wote mnaojiunganisha, remember, unajiunganisha na madhabahu yenye nguvu zaidi. This is an altar of the blood of Jesus. Tumesimama kwa misingi ya Yesu. Kuna wale waliohubiri zamani kwa misingi ingine, mimi nahubiri kwa misingi ya Yesu Kristo. Na huyo Yesu namjua anaitwa kondoo asiye na lawama, blemish, asiye na lawama. Ndio maana aliosha dhambi, na ndio maana jina lilitumiwa. Hata wale mashetani wakubwa huwa wanaogopa na wanaachana nao kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kuanzia leo, watu wengine wakiogopa, jitoe kwa hiyo list. Kile nimekupatia ukakula kinafanya kazi in Jesus name.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sikiza ujumbe huu. Niliandika hapa. Simon akasema, huyu
Yesu amewekwa kwa kuinuka kwa wengi na kuanguka kwa wengi. Yesu alipozaliwa tu, kuna mzee anaitwa Simon alikuwa anakaa kanisani. Alipomtazama alisema, huyu Yesu amewekwa kwa kuinuka kwa wengi na kuanguka kwa wengi.
Hii damu ya Yesu si ya mchezo, itainua na itashusha madhabahu ya wachawi. Pigia Yesu makofi.
Mimi ndio nimesema, narudia. Huyu Yesu tunayetumia saa hii sio ule wa kubembeleza, anainua na anapiga upande huo mwingine. Naomba tukifika kwa adui kuwe na kipigo, kwa sababu kazi tuliyofanya sio kazi ya mchezo. Sema amen. Maandiko yanasema Simon, the book of Luke chapter number 2, akamtazama Yesu na akasema, huyu amewekwa kwa kuinuka kwa wengi na kuanguka kwa wengi. Nimeshaangusha maadui zako kwa ibada hii, na wako chini wanahangaika, wanalalamika, wanalia, maana nimefanya kazi kubwa in Jesus name.
Piga Yesu makofi mazuri. Umepata ama hujapata? Umepata msichana? Soma. Some kwa haraka.
Luke chapter 2 verse 32.
Verse 34.
Verse 34, andika hiyo. Luke chapter 2 verse 34.
Simoni akawabariki.
Simon akabariki mama wa Yesu na baba wa Yesu, akawaambia, humchunge mtoto huyu sana.
Akamwambia Mariamu mama yake,
Ndio maana nimewaambia watu, mkate nilioweka kwa kinywa chako ama chakula ambacho tumekunywa siku ya leo ukichunge sana.
Kimeanza operation mwezi wa 4 wote kwa jina la Yesu.
Akamwambia huyu mtoto chungana na yeye sana, maana amewekwa kwa kuinuka kwa wengi kama kina Prophet Joshua na kuanguka kwa wengi
kama wachawi wako. Sema amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Soma. Soma.
Simoni akawabariki.
Simoni akawabariki,
Akamwambia Mariamu mama yake,
akawaambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuinuka na kuanguka kwa wengi.
tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na
Anayekutesa aangushwe na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Narudia, anayekutesa aangushwe na madhabahu ya damu ya Yesu forever in Jesus name.
Amen.
Huyu amewekwa kwa kuinuka na kuanguka kwa wengi. Madhabahu zao zinaanguka, madhabahu yako inaamuka ifanye kazi. Utaona watu wakitoa, utaona watu wakitumikia Mungu, utaona kizazi chenu kikitoka kwa kambi mbaya ya devil worshippers. Kama si Mungu, nani angefungua watoto? Kama si Mungu, nani angezuia hizo vifo mumeona zikizuiwa? Kama si Mungu, nani angekupa kazi? Basi leo I connect with the blood of Jesus.
I connect in Jesus name. Nishakuunganisha. Hiyo ulikuwa unaona nazunguka, nazunguka. Nilikuwa nakuunganisha. Mahali nimekuweka wasikutoe, na wakijaribu wataona moto kwa jina la Yesu. Just believe that. Kazi ya damu ya Yesu ni kuunganisha. Pause hapo. Kila mtu inua mkono wako juu.